Naitwa Nemesius Charles Mkalaza, ni mfawidhi wa Bodi ya Nyama Kanda ya Ziwa. Sisi kama taasisi ya Bodi ya Nyama tunashughulika na usimamizi, uratibu na uendelezaji wa shughuli za wadau wa tasnia ya nyama. Kwa hiyo tunasimamia hii kanda ya Ziwa ambayo ina mikoa mitano ya kanda ya Ziwa, na mojawapo ya majukumu yetu kama nilivyosema ni kurasimisha wadau wa tasnia ya nyama. Kurasimisha, tuna fursa za wadau ambao wako kwenye mnyororo wa thamani ya nyama ambao wanashughulika na ufugaji mathalan, kuna ufugaji wa mifugo kibiashara, lakini pia kuna ufugaji wa kunenepesha mifugo ambayo tunaita feedlotting. Lakini kupitia sisi kama taasisi tumekuwa tukiwasajili, tukiwarasimisha wadau kuhakikisha kwamba shughuli zao zinatambulika na serikali, lakini pia zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Na kupitia pia huu urasimishaji wadau wamefunguliwa fursa mbalimbali. Kama mnavyofahamu, serikali yetu kwa sasa hivi inapambana kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufugaji bora, sio bora kufuga. Tunahakikisha kwamba tuna wadau wetu wanafuga kisasa, wanafuga kitaalamu, na mwisho wa siku wanapata kile kipato ambacho wanastahili kupata na kuendeleza biashara zao, lakini pia na kuinua uchumi wa nchi kwenye sekta ya mifugo. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo zipo, mathalan wadau wakisharasimishwa wakatambulika, yani wakasajiliwa, wanapata fursa mbalimbali ikiwepo upatikanaji wa mikopo. Sasa hivi benki kama ambazo zipo kwenye maeneo yetu ya NMB, CRDB na TADB, pia na benki nyingine ambazo zipo zinatambua wafugaji, zina fursa ya kutoa mikopo kwa wafugaji kuhakikisha kwamba wanainua kipato ya ufugaji hata kwa kiwango kidogo tu. Kuna categories, kuna viwango vya ufugaji. Kuna wafugaji wa chini, kuna wakati, kuna wa juu kulingana na idadi ya mifugo wanaoifuga. Kwa hiyo ukishaanza ufugaji kuna fursa ambazo zipo zinafunguka kwenye maeneo yao ya kuhakikisha kwamba wanainua ufugaji wao, wanauboresha ufugaji wao na wanafuga kwa tija. Na kupitia mikopo hii ambayo wanaipata baada ya kuwa wamerasimishwa na taasisi, imeweza kuwainulia kipato, lakini kuhakikisha kwamba wanainua pato la taifa kupitia ufugaji huu wa mifugo. Kwa hiyo kuna wafugaji mathalan wa kuku, ufugaji wa kuku upo ambao unafuga ufugo kibiashara, lakini pia kuna ufugaji ambao unafanyika unenepeshaji wa mifugo, unanunua ng'ombe wako na wanenepesha kitaalamu, unapata na ushauri kutoka kwa wataalamu. Lakini pia kuna fursa ambazo zipo kwenye ranches kule kwenye vitalu, kuna vitalu ambavyo vinagawiwa pia wadau wana kupitia NARCO wanapata maeneo hayo ambayo wanaweza kutumia kunenepesha mifugo yao na kuhakikisha kwamba wanafuga ufugaji ambao ni bora kwa ajili ya kuboresha biashara yao hii. Sisi kama taasisi tunafanya mawasiliano moja kwa moja na hao wafugaji ambao wanafanya biashara hii, wanafanya biashara hii ambao wameshaanza kufanya biashara. Kwa hiyo tunawapokea sisi kama wataalamu na tuna mfumo maalum of course wa serikali ambao unaitwa MIMIS. MIMIS ni mfumo ambao mimis.mifugo.go.tz ni mfumo wa serikali ambao unashughulika kurasimisha wadau. Kuna maombi unayafanya kupitia mle, unaenda unachagua pale kipengele mathalan Bodi ya Nyama Tanzania, kama wewe ni mfugaji ambao unafuga kibiashara kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Baada ya hapo unarasimishwa. Kuna utaratibu ambao tunaofuata au kuna mwongozo ambao tuko nao ambao tunahakikisha kwamba ili mtu kabla hajaingia kwenye biashara anaofuata kuhakikisha kwamba anazalisha nyama bora na salama kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo mojawapo ya rai ambayo tuko nayo kama taasisi ni kuhakikisha kwamba biashara ya nyama inafanyika kwenye mazingira ambayo yanakidhi vigezo, yanakidhi ubora wa ile bidhaa ya nyama ambayo tunaizalisha, kuanzia kwenye ufugaji, lakini pia kuja kwenye maeneo ya kuchinjia mifugo, lakini pia na maeneo ambapo nyama inauziwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunahakikisha kwamba hawa wadau wanafata zile taratibu ambazo zipo, wanafata ile miongozo ambayo ipo kabla ya kuanzisha biashara, na wale ambao wanaendelea kufanya hii biashara kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu na miongozo kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya nyama. Sisi kama taasisi tunashughulika na kuhuisha kazi za wadau wa tasnia ya nyama. Kuhuisha maana yake tuna renew hivi vibali vya wadau wa tasnia ya nyama kupitia ukaguzi ambao tunaendelea kuufanya ili kuhakikisha kwamba wadau ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa nyama wanaendelea kutambulika na wanaendelea kukidhi vile vigezo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria hii ya tasnia ya nyama. Kupitia hii natoa rai kwa wadau ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa nyama kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mfumo huu wa MIMIS au kufika kwenye ofisi zetu hizi za Bodi ya Nyama hapa za kanda ya Ziwa hapa Mwanza kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za kuhuisha Au kurenew vibali vyao ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria, na kipindi cha mwezi wa saba wanauisha au wanarenew vibali vyao kwa hiari bila adhabu au bila fine. Lakini kishapita hii kipindi, na maana kuna issue za fine ambazo zinaingia. Kwa hiyo rai yetu kama taasisi ni kuhakikisha kwamba wadau wanawasiliana na wataalamu ambao wako kwenye ofisi za Bodi ya Nyama Tanzania, lakini pia na ofisi za kufika kwenye ofisi za Kanda ya Ziwa au kupitia kwenye mfumo wa mimis.mifugo.go.tz kuhakikisha kwamba wanauisha hivi vibali vyao ambavyo vipo.